Akizungumza na Storm FM bila jina akiwa ofisi ya mtaa huu, amesema alichukua maamuzi hayo ya yeye kujinyonga kutokana na mzozo baina yake na mama yake mzazi ambaye ametambulika kwa jina la Chausiku John, kuwa mama yake mzazi amekuwa haoneshi upendo juu yake.
Shida ni matatizo ya nyumbani, vikwazo vinatokana kulingana na mazingira tunayoishi na mama yetu mzazi, uelewano hakuna. Na kinachoniuma zaidi, mamangu anapenda sana kunikana na kunikataa, ananifukuza nyumbani, analazimika kwamba mimi sio mwanae. Nashindwa kutambua kwamba mzazi wangu yuko wapi, baba sina, na nimetoka kwenye ndoa, nina miaka 2 nipo nyumbani. Nimetoka nikiwa na mimba ya mtoto, nimelea mimba, nimejifungua mpaka mtoto huyu hapa ninaye.
Kwa wanangu nimewasamehe tu, tuishi vizuri na wenyewe. Tumeshauriwa ofisini tukae vizuri wote.
Tatizo huku kuna mtu amejinyonga, ila bahati nzuri wamemkimbilia, wamemuokoa. Kweli nikawa nimempitia katibu wangu, tukawa tumeenda moja kwa moja mpaka pale kwenye tukio. Kweli tukamkuta huyu mama amekaa, wanamuuliza wanazengo.
Kufika pale kukuta kweli kamba iko juu, aina ya kitenge amefunga huyu mama mhusika wa kujinyonga akawa amelala pale chini, watu wapo wamejaa. Kauliza tatizo ni nini? Akaelezea huyu mama tatizo ni ugomvi wa nyumbani wa mama na familia yetu hapo. Ndio mimi nimefika sehemu nikabidi nifanyeje, nichukue uamuzi wa kuja kujinyonga kwa sababu ya hayo matatizo. Kamuuliza sasa wewe.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mpomvu Bwana Matias Metusela amekiri kuwepo kwa tukio hilo, ambapo amesema mwanamke huyo amefikishwa ofisini kwake, ambapo amebainisha kuwa kwa kushirikiana na wazee wa mtaa huo wametatua mgogoro huo kwa kuwasuluhisha wote kwa pamoja.
Tukio hilo lilikuwepo katika mtaa wangu. Mimi nilipigiwa simu usiku wa kuamkia leo kwenye muda kama wa saa 6:30 hivi usiku. Mama huyu aliyekuwa katika ofisi yangu hapa amefanya jaribio la kujinyonga, lakini bahati nzuri akawa ameokolewa, na nikawaita waje hapa ofisini, na kweli tumekuwa nao ofisini kushirikishana na wazee wangu. Tumejaribu kusikiliza pande zote mbili, sababu ulikuwa ni mgogoro tu wa kifamilia, na kimsingi ulikuwa ni mgogoro wa kawaida sana. Tumezungumza kama ofisi kupitia wazee wangu, nadhani tumewashauri na kwa ujumla wametuelewa, na tumewaruhusu wameondoka, wamerejea nyumbani wakaendelea na maisha yao ya kila siku.
Hii ni Storm FM na ripoti kutoka hapa mtaa wa Mpomvu. Mimi ni Kale Chongela.